Wanawake wengi sana wakishakuwa wamezaa wanahisi kwamba thamani yao pia imeishia hapo. Na wanawake wengi sana wakishakuwa wametelekezwa na watoto wao wanakuwa wanaona kwamba hawana nafasi ya kupenda au kupendwa tena. Ngoja nikwambie, thamani ya mwanamke iko pale pale. Haijalishi amezaa watoto watano, haijalishi amezaa watoto 10, haijalishi amezaa watoto 20. Thamani yako iko pale pale. Na hakuna mtu yeyote atakayeiona thamani yako kama wewe mwenyewe hutoiona thamani yako. Anza kujithamini wewe kwanza, anza kujiheshimu wewe kwanza, anza kujikubali wewe kwanza, ili na watu wengine pia waone kile kitu ambacho wewe mwenyewe uko, wewe mwenyewe una confidence nacho. Sawa. Na kuhusu kupenda au kupendwa, bwana, ukisema kwamba mimi sitopenda tena sijui au mimi sitopendwa tena, kwanza kusema tu kwamba mimi sitopenda tena ni uongo. Unakuwa hujampata mtu wa kumpenda, hujapata mtu sahihi wa kumpenda. Unajua ukishaumizwa unahisi kwamba mimi mapenzi yameishia hapa. Haya ni maneno ambayo wengi sana tulishasema. Mimi tena sijui kama nitakuja kupenda tena. Lakini bwana, moyo uko pale siku zote. Moyo uko pale kupokea mapenzi. Yaani ikitokea tu, itatokea tu yule mtu mmoja ambaye ni special, na wewe mwenyewe utajisikia tu, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinatokea automatic, sio kwamba unaamua sasa napenda, sasa sipendi. Ni kitu ambacho kinatokea, unaweza ukajikuta tu wewe mwenyewe umependa bila kupangilia, bila kufikiria, wala bila kuwa umejipanga kwamba sasa nataka nipende. Kwa hiyo hicho kitu cha kusema kwamba sitopenda wala sitopendwa, kupendwa kuko pale pale. Lakini sasa utapendwaje kama wewe mwenyewe hujipendi? Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni wewe kujipenda kwanza, JIPENDE kwanza wewe ili uwape nafasi watu wengine wa kukupenda. Ukishakuwa umejipenda, umejithamini, umejiheshimu, inakuwa ni rahisi sana kwa watu wengine kufanya vile ambavyo wewe tayari umeanza kwa kufanya. Unapokuwa umezalishwa au umezaa na umeachwa, haimaanishi kwamba dunia yako inaishia hapo, kwamba haitaolewa. Kwanza nawasikiaga wanawake wengi sana wakiambiana kwamba eti ukishazaa bwana kupata mwanaume sio atakuwa na watoto wako, asikwambie mtu. Mtu ana watoto 5, mtu ana watoto 6, lakini bado mwisho wa siku anapata yule mtu ambaye ni sahihi, anampenda, na unamkuta wanaoana, wanaishi vizuri kabisa na wale watoto. Lakini ni wewe unajiwekaje katika maisha? Ni wewe umeamua kwamba maisha yangu yaweje. Unajua utakapokuwa umeweka principles zako za maisha na kuamua kuzifuata, hamna mtu yeyote ambaye atakaye kuteteresha. Na kitu kikubwa kabisa ni msimamo. Wewe una msimamo gani? Unakubali tu kupelekeshwa au unataka kujipelekesha mwenyewe, au unaenda kwa mpangilio, kwa misimamo ambayo wewe mwenyewe umejiwekea, au unafanyaje? Kwa hiyo ili kuweka room ya watu wengine kukupenda, ni lazima wewe uanze kujipenda, wewe uanze kujikubali, wewe uanze kujiheshimu. Hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa watu wengine kufanya vitu hivyo hivyo ambavyo wewe tayari umeshaonekana kuvifanya. Usipokuwa wewe na msimamo, usipokuwa wewe na mapenzi na wewe mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakupenda. Zaidi kila mtu atakudharau. Maanake unaona utakuta wamama wengine wakishazaa utakuta anajiweka rafu, yani ukikutana naye barabarani kama ndo katelekezwa tena, yani mwenda wazimu si mwenda wazimu, Mungu anisamehe, lakini wengi wanajiweka rafu kiasi cha kwamba unashindwa hata yani unashindwa hata kumdefine. Unaona kama huyu kweli hata kama ndo umetelekezwa jamani, unashindwa hata kuoga vizuri ukatakata ukapendeza. Kwa nini umpe mtu nafasi ya kwamba unaona yule, mimi ndo nilikuwa namfanya aonekane vizuri, mimi ndo nilikuwa namfanya ang'are, mimi ndo nilikuwa namfanya aonekane mwanamke. Kwa nini sasa unampa mtu nafasi ya kuanza kujipa yeye sasa hiyo chat, na kati ni kitu ambacho mwenyewe unaweza kufanya? Kutelekezwa, wametelekezwa wangapi? Najua ni kwa sababu tu sasa hivi kumekuwa na utandawazi mkubwa sana, lakini enzi za mabibi na mababu zetu ni vitu ambavyo vipo. Ukisikiliza story utakuta mabibi zetu ndio asilimia kubwa sana walikuwa wanaibeba familia. Babu kashaenda huko katekwa sijui na kimada wa nje, familia kashaitelekeza, bibi analea familia yake bila kupiga kelele na mtu. Lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana. Si support wanaume kukimbia majukumu yao, lakini sasa ameshakimbia, unafanyaje? Kuna sheria tunatakiwa kuzifuata, tunatakiwa kwenda kwa mpangilio mzuri ili kuhakikisha mtoto anapata haki zake, kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima mtoto apate haki zake, iwe siwe. Lakini katika pamoja na hayo yote, Na sisi ni lazima kujiweka vizuri, ni lazima sisi wenyewe kujipenda jamani, kujiweka katika muonekano mzuri. Sio tu kwamba umeachwa basi uyachoke maisha na ujichoke wewe mwenyewe kiasi kwamba ukitembea barabarani wewe ni wa kunuka maziwa. Kweli hata kuoga jamani, sabuni 200 Hata kusema nivae vizuri, ukiwa na 2000 tu unapata gauni lako sehemu la 2000, umependeza, viatu vyako vya 1000 aka umependeza vizuri, maisha yanaendelea kwa mpangilio huo. Kwa hiyo tusijichoke, tusijichukie, tusijinenee maneno mabaya. Nikisema tusijinenee maneno mabaya ndo kama hayo, mimi hamna atakayenipenda, atanipenda nani? Ndo maneno mabaya ambayo kujinenea, mimi atanioa nani? Sijui nini. Hayo ni maneno mabaya ambayo hutakiwi mwenyewe kujitabiria wala kujinenea. Unatakiwa wewe kujinenea vitu vizuri siku zote, kwamba mimi ni mrembo, najiamini, nitamlea mtoto wangu katika misingi, nitamlea mtoto wangu katika hofu ya Mungu, na nina uhakika siku moja na mimi Mungu atanijalia nitakuja kuwa na familia yangu. Ndio vitu ambavyo hata Mungu pia mwenyewe anapenda. Hivyo vitu ni vinamfanya shetani akae kabisa mbali na wewe. Lakini unapokuwa unajinenea mabaya, shetani anazidi kukusogelea na kukufanya wewe uendelee kujiona haufai, uendelee kujiona hauna thamani mbele ya jamii, hauna thamani mbele ya mtu yoyote. Yangu machache ni hayo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kama nilivyosema, tuna mengi sana ya kuongea, tuna mengi sana ya kuweka sawa, tuna mengi sana ya kuelimishana ili tuweze kufikia malengo, tuweze kufikia ndoto na ili tuweze kuwa juu. Tusionekane sisi ni wa kulialia, tusionekane sisi ni wa kulalamika siku zote. Ni lazima tumshangaze shetani kwa namna ya pekee kabisa. Yaani mtu akianza kumzungumzia single mother aseme wale wanajituma sana. Yaani hiyo ndio kitu cha kwanza. Isiwe wale wanalia sana, wale wanalalamika sana, hapana. Iwe wale ni wanajituma sana. Wale wamama kwa kweli mimi nawasalute. Yaani hicho ndio kiwe kitu cha kwanza kutoka mdomoni kwa mtu yoyote ambaye atakayesikia kuhusu single mothers. Tunataka tufanye kazi mpaka siku moja baba mtoto akikuona anakupigia simu, bwana naomba unikopeshe kiasi fulani, kwa sababu yeye mwenyewe huko ashapambana, maisha yamempiga. Akija kukuangalia wewe anakuona wewe uko juu, yani uko juu kabisa, yani uko ambapo sio level zake tena. Unaona? Mungu ni fundi sana, ukimwamini wala hawezi kukuangusha wala kukuacha. Mimi naitwa Hasna Mwishe, tukutane wakati mwingine, tuna mengi sana ya kuongea. Usiache kuambia marafiki, ndugu, jamaa zako wote wa subscribe YouTube channel yetu.